Nalo Bunge la Mwananchi Nairobi sasa linadai hatua ya hivi majuzi ya kujiuzulu kwa wakurugenzi wawili wakuu wa mashirika mawili ya barabara ni njama ya kukwepa kuwajibikia shughuli zisizofaa katika mashirika hayo. Kundi hilo la kisiasa likiongozwa na Francis Awino linazitaka taasisi za uchunguzi kuchunguza usimamizi wa fedha katika Wizara ya Barabara na Uchukuzi. Wanaharakati hao walisema hayo siku moja baada ya Kung'u Ndung'u na Philomena Kandie kujiuzulu nyadhifa za wakurugenzi wakuu wa KeNHA na KERRA mtawalia.
We are deeply concerned as Bunge la Mwananchi by recent cases where officers under investigation have tendered their resignation as a tactical move to avoid the judicial process. This undermines our institutions, erodes public confidence, and sends a dangerous message that justice is optional.
We are going to move anti-corruption court. Washike mali yao wanaume wote, hao wanaume wawili. Hadi hizo petition mbili, because nimewashtaki at their own capacity. I will make sure kuwa rights za Wakenya zimeangaziwa.
The disease that is actually sabotaging the future of the young people, the future of Kenya is sabotaged by corruption.